Nisubiri kwanza.
Njoo taratibu, kuna mawe hapo. Kuna mawe mengi sana hapo. Kitasa, Huu mti mizizi yake ni dawa nzuri sana, na hisi tungeichimba ingetusaidia sana pale kijijini.
Naam. Ah, sawa. Mi kuna mwiba umenichoma hapa, ngoja nijitoe.
Basi sawa. Ah! Nafa! Kitasa, kuna kitu cha ajabu pale.
Mgaga, mbona sikuelewi? Hafu.
Kipo kama kitabu kimenirusha pale, nilivyokishika kimenirusha. Twende ukakione, twende ukakione.
Yaani twende tena.
Twende ukakione, twende ukakione. Twende, twende ukakione Kitasa, mbona mbishi? Twende, twende. Niwekigusa mwanangu, kimenirusha mpaka nilipo. Kile pale, kile pale, kile pale. Kile pale, kile pale. Tulia. Kiguse hicho.
Mgaga, hichi ni kitabu tu.
Kiguse, kiguse, nahisi hicho ni kitabu cha maajabu.
Hamna, si unaona hadi kimeandikwa kimechakaa hichi.
Kitasa, nisikilize mimi, kiguse ndo kilichonirusha mimi hicho.
Kitabu cha maajabu cha utawala mpya.
Hatimaye mteule kitabu amekipata na anaelekea kwa mtawala. Ngoja niwafate.
Kina siri nzito, siri kubwa.
Kitasa, kama hicho kitabu hakikuzuru wewe, naomba twende tukipeleke kwa kiongozi wa kijiji.
Kitabu cha maajabu cha utawala mpya.
Kitasa, hicho inabidi twende tukipeleke kwa kiongozi.
Huenda kina laana hichi.
Ah, sio kwa kilivyonirusha, hicho kina laana.
Ogopesha nchi na kuikomboa. Kimefichwa milimani, kilele cha
Mkuu.
Naam vijana, mna shida gani?
Mwaleku mkuu.
Mwaleku mkuu.
Waalaikum. Karibuni, mna shida gani vijana?
Mkuu, hichi kitabu tumekiokota polini. Nilipokigusa mimi kimenirusha mbali sana kiongozi.
Inawezekanaje? Ngoja na mimi nijaribu. Hey! Hey, inawezekanaje hiki kitu? Hiki kitabu kinaonekana si cha kawaida kabisa. Inawezekanaje hiki kitu? Eh?
Inawezekana kiongozi.
Inawezekanaje?
Malaikum kiongozi.
Waalaikum. Karibu mzee wangu.
Asante. Kiongozi, hii kitabu ni kitabu kizuri sana. Endapo kitashikwa na mtu mzuri sana ambaye ni mteule, ila pia kitakuwa ni kitabu kibaya endapo kitashikwa na mtu mbaya pia. Hii kitabu kinatoa siri nyingi sana, ambapo pia kinatoa na laana. Endapo kitashikwa na mtu mbaya kitatoa laana, ila kikishikwa na mteule ambaye ni shupavu kitatoa mambo mazuri, ikiwepo kutoa mvua, kutibu magonjwa na mambo yote mazuri ambayo yanaweza kutokea ndani ya jamii zetu.
Nikushukuru sana kwa kufika hapa kutoa taarifa kuhusu kitabu hiki, na pia Nikutakie yote mema katika maisha yako.
Waalaikum.
Waalaikum.
Mikono ya ushindi ndiyo yenye haki kufungua vizuizi na kuvunja pingu. Kitabu cha kale kisicho na rafiki.
Hivi vitu nimejifunza zamani sana.
Hey!
Magic Book.
Hauniwezi.
Mimi uniwezi kabisa, hivi vitu nimejifunza kitambo sana.
Ah, wewe uniwezi. Tunapiga raundi ya mwisho. Tunapiga raundi ya mwisho. Ukigusa pale, ukigusa pale, nakuletea miogo leo.
Eh. Eh. Ah, we.
We nyoka ye!
We nyoka iko wapi? Utakuja kuniua mwanangu.
Sasa mgaagaa unakimbilia huko, ungekuta nyoka ipo huko huko.
Hapa kwenye jiwe haiwezi kupanda.
Ah, we.
Acha masiara wewe, utakuja kuniua wewe.
Hamna, unajua nini? Mi siwezi kukuua hata siku moja.
Kwa kuwa umeona nimekushinda.
Yaani wewe uniwezi kwa lolote. Shemeji anakuja.
Acha masiara, umetoka kunidanganya nyoka, saa hizi unasema shemeji.
Kweli yule pale anakuja, we geuka tu, si yule pale. Umeniamini sasa?
Ah, kumbe unaongea ukweli. Poa poa.
Acha basi mi nishuke pale.
Sawa, hamna shida.
Kitabu cha maajabu cha utawala mpya kina siri nzito, siri kubwa sana, yaogopesha nchi na kuikomboa. Kimefichwa.
Mwaleku Maisha.
Mwaleko Mgagaa. Mbona unapenda mazingira kama hayo? Unajua ni hatari sana.
Ah, nikiwa na mwanangu Kitasa hakuna kinachoharibika.
Naona huwa mnaenjoy sana mazingira kama haya.
Ah, na ni kweli ukiangalia mandhari ya maji nini, sauti zake huwa zinatuondoa stress.
Ah, mimi kwa kweli mazingira yanayogopa. Si rafiki kabisa.
Hamna hatari yoyote, sisi ni wazoefu wa kuogelea. Eh,
Kuna mimi hapa. Hata siwezi kuogelea.
na ndio maana unaogopa haya mazingira.
Yaani haya tu nayaogopa.
Haya tu leo yavuka. Kwanza umejuaje kwamba niko huku mtoni?
Mara nyingi mazingira kama si ndo mazingira yako, nisijue kwa nini.
Ah, kumbe umeanza kunikariri sasa hivi.
Eh, nishakuzoea. Nikikukosa huko najua uko hapa.
Nafurahi sana kuwa na wewe Maisha.
Nafurahi pia.
Kiongozi, hii kitabu ni kitabu kizuri sana.
Naam.
Endapo kitashikwa na mtu mzuri ambaye ni mteule, ila pia kitakuwa ni kitabu kibaya endapo kitashikwa na mtu mbaya pia.
Mbona unaonekana uko mbali sana?
Maisha, naomba tuondoke kwenye hili eneo.
Tena? Kwa nini?
Hamna, naomba twende tukaongelee huko juu.
Vipi kuhusu Kitasa?
Kitasa, naomba nipandishe hapo juu na shemeji yako.
Naam. Hamna shida.
Mikono ya ushindi ndiyo yenye haki kufungua vizuizi na kuvunja pingu. Kitabu cha kale kisicho na rafiki. Magic Book, Magic Book, Magic Book.
Nokela.
Mwaleko Maisha. Mwaleko.
Mwaleko Nokela.
Kitasa umemwona huko?
Ndio, nimemwacha anachezea maji hapa.
Sawa. Kitasa. Kitasa. Mwaleko Kitasa.
Mwaleko Nokela.
Ah, nimekutafuta sana mpenzi, kumbe upo huku.
Ah, pole, nipo huku.
Nilitoka shamba, sasa katika kupita pita nilikutana na akina Maisha wakasema walikuacha huku.
Nilikuwa nimekaa mwenyewe, nimeboeka. Nashukuru sana umekuja.
Pole.
Nashukuru sana. Kumbe na wewe ni mfanyakazi.
Ndiyo, nilienda kumsaidia bibi kuchimba miogo shambani.
Aka ni kanini?
Kimefichwa milimani, kilele cha mawingu, kurasa za dhahabu, maandishi ya moto, kinang'aa giza, nuru ya ulimwengu. Mikono ya ushindi ndiyo yenye haki, kufungua vizuizi na
Ehe, nakusikiliza.
Maisha, nimekutoa kule kolongoni ili Kitasa asitusikie.
Mhm.
Mimi bwana na malengo ya kukimiliki kile kitabu.
Kukimiliki?
Ndiyo.
Kivipi? Maana kile kitabu ninachojua, wewe kipindi unakigusa kilikurusha.
Kiukweli kile kitabu kina nguvu. Nahisi tu jinsi ya kukimiliki nitajifunza huku nikiwa tayari nishakichukua kile kitabu.
Nani atakufundisha?
Ah, nitajifunza taratibu nikiwa nacho.
Hapana, mimi nilivyoelewa kile kitabu hakijakulenga wewe, ila kimemlenga moja kwa moja Kitasa, kwa sababu yalivyokigusa hakijaleta madhara yoyote. Hiyo inamaanisha kipo kwa ajili ya Kitasa. Sasa unataka ufanye nini hapa?
Hapo awali nilikuwa sijafundishwa mbinu ya kukitumia kile kitabu, lakini tulienda tukafundishwa kwamba hivi kitabu kinatumika hivi na hivi. Sasa hivi naweza kukimiliki.
Ehe, sawa. Unataka kukimiliki kitabu, inakusaidia nini? Kwa mfano, unaweza kuniambia?
Maisha, kile kitabu nikikimiliki mimi, maana yake hichi kijiji chote mimi ndo nitakuwa mtawala. Na isitoshe, hali tunaoishi nyumbani ya kimaskini kinaweza kututoa kile kitabu.
Alafu ni kuhusu kile kitabu kinanisumbua sana. Nilikuwa naomba basi nije kwenu nitoe posa nikuoe.
Hakuna shida, ni wewe tu unakaribishwa.
Kumbe wewe unataka uchukue kitabu kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe na sio kusaidia kijiji, si ndio?
Kitabu ni cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Maisha, nisikilize.
Sioni hilo mpenzi. Mimi naona hicho kitabu hakikuhusu kabisa. Ni bora uachane nacho.
Ah, kile kitabu kina umuhimu, najua wewe hujaelewa. Tumeenda kule tumefundishwa kwamba kitabu kinatumika hivi na hivi na kina manufaa.
Wewe hicho kitabu ni kwa ajili ya kusaidia kijiji na sio kwa ajili yako. Kipo kwa ajili ya Kitasa. Kabisa hatuwezi kukubaliana. Naomba hicho kitabu ukiache.
Maisha, kama unaona huwezi kwenda na mimi kuhusu kukimiliki kile kitabu, naweza kukimiliki kwa nguvu zangu mwenyewe. Nitafanya juu chini nihakikishe na kimiliki kile kitabu.
Kwa hiyo nataka uniambie kisa hicho kitabu ndio mahusiano yetu yaishie hapa?
Ah, kama unanikataza kukimiliki hiki kitabu, iwe hivyo tu.
Huwezi kukimiliki kitabu na mimi siko pamoja na wewe.
Hata kama usipokuwa upande wangu, utafanya juu chini kile kitabu nikimiliki.
Mgagaa, kumbuka Kitasa ni rafiki yako, unakuwaje wewe? Hebu amka.
Sawa, ni rafiki yangu, lakini juu ya kile kitabu wacha nikimiliki mimi, kina nguvu maisha.
Siko pamoja na wewe, ili jambo utalimaliza mwenyewe.
Ah, bwana wewe.
Kitabu cha maajabu cha utawala mpya kina siri nzito, siri kubwa sana.
Pshasha, pshasha. Aja, aja. Pshasha, pshasha.
Oli mganga, oli mganga, oli mganga.
Pshasha, pshasha. Karibu kijana, karibu, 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 karibu. Keti hapo, keti hapo. Karibu, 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 karibu kijana, karibu.
Asante mganga, nina shida mganga, nahitaji kukimiliki kitabu mganga.
Ah, kitabu. Ah, kitabu.
Ndiyo.
Kitabu gani hicho?
Kitabu hicho tulikiokota mimi na Kitasa polini mganga.
Ah, buje, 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 buje. Ah, ah, sasa kijana, nitakupa sharti moja. Si umesema umeokota na Kitasa? Iko kitabu porini.
Ndiyo.
Sasa sharti lenyewe, kaniletee nyayo za Kitasa hapa. Hapa hapa.
Kwa hiyo mganga, nikileta nyayo tu kitabu kitakuwa mali yangu.
Ndio, ndio, nakuhakikishia kijana.
Sawa mganga.
Eh.
Naenda kuchukua.
Ah, ah. Eh. Baja, baja. Baja, baja, baja.
Imefichwa milimani, kilele cha mawingu, kurasa
Uigasa.
Ndio.
Sharu.
Ndio.
Nimewaita hapa na jambo zuri sana la kuambia. Na endapo mtakuwa na mimi kuhusiana na hili swala, tutakuwa viongozi wakubwa sana kwenye hichi kijiji. Mpo tayari kunisikiliza?
Tupo tayari mkuu.
Sasa hili jambo nilienda kwa mganga, tuliokota kitabu mimi na Kitasa. Sasa hicho kitabu mganga aliniambia endapo tutakipeleka pamoja na nyayo zake tutakuwa viongozi wakubwa sana kwenye hichi kijiji. Sasa mpo tayari kuungana na mimi?
Tupo tayari.
Mna uhakika mko tayari kuungana na mimi?
Tupo tayari.
Naombeni tumtafute Kitasa popote alipo, nyayo zake atakapokanyaga hakikisha unazizoa.
Imekwisha hilo.
Mpo tayari?
Ndio.
Maleki, mpo tayari?
Ndio.
Mpo tayari?
Ndio.
Nashukuru, twendeni.
Mikono ya ushindi ndiyo yenye haki, kufungua vizuizi na kuvunja pingu. Kitabu cha kale kisicho na rafiki. Magic book, magic book, magic book, magic book.
Mkuu, mbona huyu mtu hana unyayo?
Kilichotuleta sisi hapo ni kuchukua hicho kitabu.
Tunachukuaje kitabu na mtu ana unyayo?
Lengo letu lililotuleta hapo ni kuchukua hicho kitabu. Chukua hicho kitabu. Chukua kitabu, unasubiri nini?
Mbona mkuu kuna shoti?
Kuna shoti nini wewe? Chukua kile kitabu.
Hapana mkuu, kapigwa shoti mimi nichukue.
Chukua kitabu twende, ndio kilichotuleta hicho. Chukua kitabu haraka.
Kitabu cha maajabu cha utawala mpya kina siri nzito, siri kuu.
Mkuu, mbona tumesimama?
We, umeona yale maajabu tuliyoona pale? Yaani kile kitabu inatakiwa sasa hivi twende tukamuue, tumbebe yeye pamoja na kitabu.
Tukamuue?
Tukamuue tena?
Ili kufanikisha tunakichukua kile kitabu, kilichobaki ni kumuua tu, ni kumbeba yeye pamoja na kitabu.
Kumuua?
Ndiyo, ili kukichukua kile kitabu. Wewe unaona kile kitabu kinapiga shoti, tumbebe yeye pamoja na kitabu.
Mkuu, mimi naona ni sawa, tuondoke.
Kimefichwa milimani, kilele cha mawingu, kurasa za
Kitasa, mimi nakuomba ukimbie mbali, wanataka kuua. Maelekezo mengine nitakupa mbele.
Mikono ya ushindi ndiyo yenye haki kufungua vizuizi na kuvunja pingu. Kitabu cha kale kisicho na rafiki. Magic Book, Magic Book, Magic Book, Magic Book. Magic Book, Magic Book.
Hivi hawa jamaa wamewezaje kupita hapa?
Yule jamaa katuuza, inawezekana yeye amepita, sisi tumeshindwa kupita hapa. Tuondoke zetu bwana.
Haina shida.